Wapendwa taifa la Mungu, leo Mama Kanisa anaadhimisha sherehe kubwa sana ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Tutafakari kwamba katika moyo ndipo zinapobebwa nia kubwa sana. Katika moyo ndipo makusudi makubwa na malengo makubwa yanabebwa. Mzaburi katika Zaburi ya 33 aya ya 11 anasema kwamba makusudi ya moyo wake ni kwa vizazi na vizazi. Tunaweza tukaona hili jambo tukirejea katika Agano la Kale na pia katika Agano Jipya, kwamba makusudi ya moyo wake ni kwa vizazi na vizazi. Ni kweli tunaangalia kwamba safari ya wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa Misri kwenda nchi ya ahadi Kanaani, makusudi ya moyo wa Mungu ilikuwa ni kwamba wana wa Israeli, taifa teule, liweze kutoka utumwani na liweze kwenda nchi ya ahadi, yani Kanaani. Na falsafa ambayo inatumika hapa ni ile falsafa inayosema kwamba end justifies the mean, kwamba haijalishi lolote litakalokuja, lakini lengo la kuwafikisha wana wa Israeli katika nchi ya Misri, katika nchi ya Kanaani ni lazima likamilike. Na ndiyo maana wanatoka wanaenda katika safari yao, na wanapofika kule wanapata kikwazo njiani, katika jangwa, mateso yote, kiu kinaonekana kuwa ni kikwazo, ili kusudi la Mwenyezi Mungu ambalo amelibeba katika moyo wake lisiweze kutimia. Wanaona kiu kwamba wana wa Israeli warudi utumwani kisa kiu, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu anamwamuru mtumishi wake Musa aupige mwamba, na hakuna ambaye angeamini kwamba mwamba ungetoa maji. Ndipo kwa kuupiga ule mwamba maji yanabubujika, wanaweza kunywa na wanaelekea mpaka safari yao inaweza kufikia nchi ya Kanaani. Maji hayakuwa kikwazo. Katika Agano Jipya makusudi ya moyo wake yanabaki kwamba wana wa Israeli, yani taifa jipya, wabatizwa wote waweze kufikia nchi ya ahadi, yani uzima wa milele, waweze kufikia mbinguni. Na falsafa inayoendelea kutumika ni ile ile kwamba end justifies the mean. Lengo la Yesu katika moyo wake ni kuweza kuifikia kwamba watu wote waweze kufikia uzima wa milele. Haijalishi hapa katikati nini kitatokea, haijalishi njia ambayo itatumika. Na ndiyo maana Yesu kwamba anaamua kutoka mwenyewe, yani Mungu anaamua kufa ili mwanadamu aweze kuishi. Kwamba katika jangwa la maisha watu wanakata tamaa kwa sababu ya dhambi zao. Watu wanaamua kurudi kule ambako wasingeweza kupata faraja. Mwenyezi Mungu anaamua kuja mwenyewe ili afe katika nafsi ya pili ya Mungu, kwamba Yesu Kristo anakufa ili mwanadamu aishi. Yesu anaweza kushuka ili basi mwanadamu apande. Na ndiyo faraja tunayoipata kwamba katika moyo wake sisi wote tunaweza kubebwa, umejaa huruma, umejaa mapendo. Mimi na wewe tuna mambo ambayo tunatakiwa tuyakamilishe katika maisha yetu. Tuna nia ambazo tunatakiwa tuzifikishe katika maisha yetu. Tuna hatima, tuna malengo ambayo tunatakiwa tuyafanye. Jibu ambalo tunatakiwa tuwe nalo au kitu ambacho tunatakiwa tujifunze kutokana na moyo mtakatifu wa Yesu ni kwamba nia, malengo, makusudi tulionayo tusiyabebe katika akili zetu, tuyabebe katika mioyo yetu, kwamba tutayaweka katika mtima wetu, na tukiyabeba katika mioyo wetu tutafananisha mateso yote yatakayokuja njiani, tutafananisha moyo wetu na moyo wa Yesu. Yote yatakayotokea hayatatupinga katika kufikia uzima wa milele, hayatatupinga katika kufikia malengo ambayo tumeyaweka katika maisha yetu. Ndugu zangu wapendwa, nawaomba katika siku ya leo tuweze kufananisha mioyo yetu na moyo mtukufu, moyo uliojaa mapendo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Asanteni sana, napenda kuwatakia siku njema. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.